Bwana Alfred, habari gani?
Mzuri sana,
Ongea kwa sauti ndugu yangu kama mwanaume.
mzuri sana
Okay, umetuma unataka kupatanisha. Hebu niambie nini ilifanyika ndugu yangu?
ndugu yangu Ghost, napita maisha magumu sana.
Ongea kwa sauti kidogo. Weka nini? Weka mdomo katika hii earpiece, katika mouthpiece.
Nasema hivi, napita maisha magumu sana. Huyu mama anaamua kuniacha
Mke wako ameamua kukuacha.
kuingia mpango wa kando. Sasa sijui nifanye nini,
Nani ana mpango wa kando?
mimi tu.
Wewe ndio ulikuwa na mpango wa kando? Ongea kwa sauti kidogo Bwana Alfred tafadhali nakusihi, eh? Ehe, ilifanyikaje?
Kuna messages zingine alipata kwa simu yangu na hakufurahia. Sasa aliponiuliza nilikataa. Nilipoona maneno inaenda ngumu sana, nikakiri yenyewe hiyo kitu,
Ukakubali.
nikakubali.
Hii ilifanyika lini?
Ilikuwa last Sunday, tulikuwa tumeenda kuona ndugu yangu Huruma.
Oh, last Sunday, eh?
Alikuwa na simu yangu na pita pita simu messages, akaona hizo messages kwa simu na ikaenda kuleta mafurugano. Sasa hiyo siku nilikuwa nimesafiri nyumbani, nilisafiri nyumbani kama hatujaelewana vizuri na yeye, mpaka nikarudi hapa Nairobi kuongea, watu naongea na yeye, lakini ile moyo wa utu bado ana kwangu.
Hivi tunazungumza mnaishi pamoja?
Yeye ako makao yake ya kazi.
Kwani hata vile kama mjakosana mlikuwa mnaishi pamoja?
Yeye kuna mtu amemwajiri anafanya kazi huko.
O, anafanya kazi maskani fulani hapa hapa jijini Nairobi. Alafu mnakutana saa ngapi kama mke na mume?
Huwa tunakutana Sunday.
Oh, every Sunday.
Yeah.
Sasa huu ni mke wako ama ni girlfriend yako?
Yeah, wacha tu nikufafanulie. Huyu msichana alikuwa girlfriend wangu before niko high school. Tukajaliwa mtoto,
Sasa nakuuliza, jibu maswali yangu, ni mke wako ama ni girlfriend yako?
ni girlfriend yako na tayari nataka kuenda kwao mwezi wa 8
Mmekuwa na uhusiano kwa muda gani?
kama miaka 5.
Miaka 5. Haujaenda kwao rasmi?
Jana rasmi, lakini kwao huwa naenda hata wananijua.
Wanakujua? Hiyo ni ndoa, kwa sababu hata sheria zetu juzi juzi wanasema miezi 6 ukiishi na mtoto wa mtu tayari ni mke wako. Sasa what is happening at the moment? Nini inafanyika?
Sasa hataki nifanye maneno hii ya nje nje. Mimi sikia ni kama
Ati hataki?
hii maneno ya nje hii
Maneno ya nje unamaanisha nini?
namaanisha hataki nitembee nje.
Na wewe unataka kutembea nje kwa nini?
Ndugu yangu bana, sijui nini lilinipeleka nje, lakini nimekiri makosa yangu, ningaomba anisamehee. Mtu akishakiri makosa yake kweli amekiri.
Sasa wewe ulikuwa na mpango wa kando mmoja ama wawili ama watatu? Manake sijakuelewa.
Walikuwa wawili.
Hey, ndugu yangu. Sasa hivi tunazungumza, mlizungumza nini na mke wako?
Jana nilizungumza naye asubuhi.
Akasemaje?
Aliniambia tu nitafute ushauri kwa watu, wanipatie ushauri.
Una miaka mingapi Bwana Alfred?
35,
Na yeye ana miaka mingapi?
32.
32. Kwa hivyo mmejuana for 5 years. Na mna mtoto
Mtoto iko
wa miaka mingapi?
13.
13. Ni mtoto wenu mmepata pamoja ama alikuwa naye?
Huyu mtoto tumempata kama tuko high school.
Oh, mlimpata manake nimeshangaa hii hesabu yangu mimi vile nilifundishwa na my mathematics teacher, kama mmeana 5 years mtoto hawezi kuwa 13. Kwa hivyo mlipata akiwa shule. Ati mtoto ana miaka mingapi?
13.
13. Kwa hivyo ulioa ulimpachika mimba akiwa 19 years.
Kitu kama hiyo.
Do, okay. Haya, subiri basi tuone, tumpigie simu tusikie itakuwaje. Na mara ya mwisho mliongea lini?
Jana tu asubuhi.
Na ndugu yangu ongee kwa sauti, eh? Ndio tuweze kuwapatanisha vizuri, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, just wait.
Nijaribu kumpata huu mke wako. Haya, umemsikia Bwana Alfred, mambo yake, masaibu yake, simu yake ilipatikana ikakuwa imetoa mambo mengi ambayo ilikuwa na uhusiano sijui hata na wanawake sijui ni wawili ama ni vipi. Lakini unajua lengo la patanisho, mtu akiomba msamaha ni kujaribu kumsamehe, tuone kama wawili hao watarudiana, kwa sababu hiyo ndio raha yetu. Jamaa anasema aki na umia roho, mnisaidie tafadhali, hata job sifanyi vizuri. Simu inakereza. Hello.
Hello.
Hey, Rose, habari asubuhi.
Nzuri.
Umeamkaje?
Niko salama.
Habari ya kazi?
Kazi iko poa.
Iko poa eh? Sasa mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Si ushasikia Radio Jambo?
Hata nawasikiza saa hii.
Hata unatusikiza?
Nawasikiza saa hii.
Kwa hivyo unajua ni nani anazungumza pande ile nyingine?
Unajua.
Nini ilifanyika Bi Rose?
Uongo ati alinipea mimba nikiwa na 19 years. Kusema ukweli alinipea mimba nikiwa na 16 years.
16.
Nilikuwa na 16 years.
Manake nimepiga hesabu mimi naona 19. Kumbe ni 16.
Hapana, hata sijafikisha hiyo 32 yenye anasema, niko na 29 years.
Oh, una 29. Kwa hivyo mahesabu yake ndio mbaya, labda hakuwa mzuri kwa hesabu shuleni. Sasa Bi Rose, nini ilifanyika? Ati ni ukweli kwamba uliangalia simu yake ukapata na mpango wa kando?
Ndio, nilipata message zenye walikuwa wamechat na huyo msichana na hazikunifurahisha, nikakasirika na nikatoka nikamwacha huko. Tulikuwa tumeenda safari.
Ukamwacha kwa hiyo safari?
Nilimwacha huko, mimi nikarudi peke yangu, yeye pia akarudi peke yake.
Salala. Hii safari mlikuwa mmeenda wapi?
Kwa brother yake, sijui ni Huruma ama wapi, kitu kama hiyo.
Yaani ukamwacha huko na brother yake na wewe ukaenda zako?
Hizo message zilikuwa zinaniuma kwa sababu sio mara ya kwanza nikipata message za mapenzi kwa simu yake.
Na hiyo message ilikuwa inasemaje?
Message zenyewe zilikuwa tu yani za mapenzi mapenzi tu, anamuita babe, sweetheart, anamwambia good night sweetheart, anamwambia nini ajipanga amuoe, yani message tu za mapenzi. Sasa yeye hakuwa anajua niko nazisoma, venye nilizisoma mimi nikamrushia hapo simu na nikachukua kibeti changu mimi nikatoka.
Salala. Ukawawacha hapo na ndugu yake?
Hata walikuwa wametoka wameenda kutafuta lunch.
Salala. Sasa Bi Rose, huyu bwana amesema kwamba anajuta mambo ambayo amefanya na angependa umsamehe ili muweze kurudiana, kwa sababu hii relationship yenu hata mimi nikiangalia nimekaa miaka mingi sana pamoja na bado mna mtoto.
Unajua nini Bwana Ghost?
Yes.
Sio mara ya kwanza. Zile zenye mimi najua ni 4. Hata anasema ati ni 3, ni 4 zenye najua. Na sembuse zile zenye sijui ni ngapi.
Bwana Alfred.
Yes.
Kumbe wewe kazi yako ni mpango ya kando tu. Hiyo ndio story umezoea.
Sasa Ghost sasa sema nitafanya nini sasa? Sasa sema.
Lakini sasa ndugu yangu, na unasikia mrembo wako vile, yani she sounds a very responsible lady. Sasa mbona unamkosea ndugu yangu?
Ghost, naomba msamaha. Nilikuwa nataka nimuombe.
Zungumza na yeye, yuko kwa line. Hebu ongea naye.
Hello. Sema Mama Sam.
Niko.
Mamkaji.
Niko.
Niliamua kupigia watu wa Jambo simu ili watupatanishe juu napitia hali ngumu sana ya kazi, ili kuombe msamaha.
Msamaha yako itamea tu kwa mdomo.
Si kwa mdomo, ndo kwa maana nimeleta hii mjadala kwa simu.
Unakumbuka ile jina yenye nilipata kwa simu yenye niliacha nyumbani nini Disemba, ulikuwa umesave aje na uliniambia ni nani wako?
Nilikwambia
Sunday nikipata hizo message uliniambia aje? Ulikubali? Si ulikataa? Hii simu ukinipea nilipata message inasema nini?
nilishakubali.
Ukaniambia aje ati ni msichana wa mdozi wako. Kwani wewe huna push na msichana wa mdozi wako? Baadaye ndio unakuja kuniambia ati alikuwa girlfriend mimi George, sitaki story zako ukweli.
Sawa. Sawa, nishakiri makosa yangu, lakini naomba tu msamaha.
Leo unakiri, kesho utafanya. Nani unataka kuumiza roho?
Sawa, nimekiri makosa yangu. Mwanaume akikiri makosa yake, heri umwachie.
So ulikuwa unauliza Beatrice kama utamuoa, wewe mchukue umuoe.
Hapana, usikuwa na roho ngumu hivyo.
Kama tulikuwa na wewe ukatafuta Beatrice, unamaanisha Beatrice yako sawa kuniliko, wewe mtafute umuoe. Ulikuwa unamuuliza kama utamuoa, kama atakubali kukuolekea, akakubali, we mtafute umuolekee. Achana na stori zangu.
Sasa tufanye namna gani?
We chukua Beatrice.
Rose, Rose, tafadhali unielewe. Unajua unapitia mahali ngumu kwa messages ambayo ulipata kwa simu yangu. Pia mimi napitia hali ngumu sana.
Hali ngumu ninapitia tu hii wiki peke yake, hata hii mwezi tu, mwezi ujao nitakuwa tu sawa, hata mawazo yatakuwa yameisha.
Sawa, mawazo yatakuwa imeisha, lakini mi nakuomba tu msamaha. Wacha kuniwekea chuki, na nishakubali nilifanya. Nimekiri na nimekiri. Nimekiri. Unajua sasa watu wangapi wanasikia hii redio? Ni watu wengi. Wenyewe nimekiri nilifanya. Na mtu akishakiri makosa yake, heri umwachie.
Wewe kwanza kukiri kwako kuna kuanga kugumu sana. Hata saa hizi kitambo ufanye ukiri ni ile tu vyenye nimekuwekea hali ngumu, nimekataa stori zako, lakini huwa ukiri mapema hivyo,
Sawa, nimekiri ili nifanye tu nipeleke hii maneno kwa jamii.
hata bado utafanya tu na hautakuwa unakubali.
Na kuomba tafadhali, Wakenya wengi wanatusikia sasa hivi na tumejua watatupatia ushauri vile tutakaa kwa nyumba yetu. Sasa nakuomba tafadhali, Mama Sam, tafadhali wachana na maneno mingi. Nimekiri, nilifanya na sitayarudia tena. Nikiyarudia tena haki, mimi Alfred, kumbe niko na shetani.
Bi Rose,
Na
umemsikia bwanako Bwana Alfred vile amejieleza pale, sijui unataka kusemaje sasa?
unajua nini Bwana Ghost? Ukweli huyu mwanaume mimi nilikuwa nampenda. Niko kazini lakini huwa najaribu kila Sunday nifanye juhudi nikutane naye. Hata tukiwa hapa na wageni, nikiambiwa na mdozi nikae na wageni, huwa namwambia hata mdozi anaelewa. Lakini yeye nikipata messages kama hizo, si huenda inamaanisha yeye aniamini.
Inakutia uchungu.
Kama tulikuwa tumeongea mpaka imebaki saa hizi wiki 2 apeleke mahari kwetu, lakini sitaki.
Serious. 2 weeks.
2 weeks.
Alfred.
Nilimwambia sitaki apeleke hizo mahari kwenye huyo
Yes.
Alfred.
msichana mwenye walikuwa na chat naye.
Nakusikia.
Ndugu yangu, yani umebakisha 2 weeks upeleke mahari alafu umefanya ndugu yangu sasa inakuwaje ndugu yangu?
Gidi.
Eh?
Gidi.
Ni ghost hapa.
Ghost Amin. Nimemwomba msamaha.
2 weeks ndugu yangu kabla upeleke mahari alafu unaharibu kila kitu. Na unamsikia Bi Rose mpaka mdosi wake akiwa na wageni bado anampatia ruhusa. Wewe sasa ndugu yangu, are you serious?
Msamaha. Naomba tu msamaha. Niko serious lakini naomba ni msamaha. Haingekuwa siko serious singeleta hii mjadala kwa redio ili Wakenya wengi wasikie. Tafadhali naomba.
Bi Rose,
Naomba.
Na
huyu bwana amejitetea sana. Yaani wazazi wako walikuwa washajua anapeleka mahari.
wanajua, lakini niliwakataza nikawaambia mimi sitaki hiyo mahari isiende.
Lakini yaani ushawaambia tayari hivyo.
Hata yeye mwenyewe alienda huko, tulikosana Sunday na akapanda gari hiyo Sunday, akafika nyumbani Monday, akaenda mpaka nyumbani akawaambia.
Akawa
Hata hao hawako, hao ndio walitangulia kuniuliza kwani tumekosania nini? Ndio nikashangaa wao wamejua aje. Wakaniambia yeye ameenda huko, nikashangaa hata alienda huko bila kuniambia.
We bwana Alfred,
Nikamwambia mimi stori zake sitaki.
Yes.
sasa wewe ndugu yangu umekosea mke wako alafu unakimbia kwao. Ulikuwa unaenda kwao kufanya nini?
Gidi, nilikuwa na safari ya kwenda sehemu za Busia huko.
Eh?
Na nikasema tu wacha nipitie kwao. Nilikuwa na mtoto.
Sasa ulipitia kwao, ulienda kuambia nini?
Nilienda tu kuwajulisha ili safari yangu hiyo mwezi wa 8.
Ulienda kuambia utaleta mahari mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Na ulikuwa ushamwambia Bi Rose?
Bi Rose.
Alikuwa anajua mke wako?
Mwambie.
Hakuwa amejua nitafika kwao, lakini alijua nitapeleka mahari kwao mwezi wa 8.
Hey, lakini sasa ndugu yangu, yani umeshajaribia.
Tafadhali mimi naomba tu anisamehe. Mtu akiomba, heri ule mtu anayekiri makosa yake kuliko anayekataa na natoa ukali. Mimi nimekiri na nimekiri makosa yenyewe nimefanya.
Mara ya kwanza si ulikataa?
Sawa, nishakiri. It's too much.
Biroz, eh?
Nimekiri.
Biroz.
Naam.
Mi naona hivi, eh? Naona umpatie huyu bwana last chance kwa sababu hii miaka mmeishi ni mingi, mna mtoto na pia kama ameshajionyesha kwamba ni wazi anataka kureform sasa hivi, I think umpatie one last chance. Chance moja tu, kwa sababu kama hii mambo imeenda mpaka ameshatafuta mahari, sasa hii mahari atapeleka wapi jamani?
Nilikuwa nimeonelea apeleke kwa huyo mwenye walikuwa na hizo message zilikuwa za uchungu Ghost, hata nilitoka hapo kwanza hata nikilia.
Rose, ndio najua Rose, watu kasirika, lakini ukiona mwanaume amepiga moyo konde akakuja hivi akajinyenyekea, nafikiri ni vizuri umpatie at least another opportunity, mpatie chance ya mwisho. Vile amenyenyekea huyu bwana, nafikiri mpatie chance moja nyingine, Bi Rose.
Kabla akuja hapa, hii chance yenye aliharibu ndio nilikuwa nimempea ya mwisho, juu haikuwa ya kwanza. Sasa yeye mwenyewe akaitisha nimpee hiyo, ndio nikampea hiyo, na sasa mwenyewe ameharibu.
Lakini huoni sasa hivi amekuja at least mbele ya umma, amejitokeza pale na kuona kwamba amefika mwisho na jamaa amejitayarisha. Sasa hii pesa ya mahari unataka afanyie nini jamani? Bi Rose,
Yes.
msamehe huyu jamaa mara ya mwisho.
Nikikubali kumsamea, utakubali kumpea kiapo?
Lazima nimwapishe huyu, hata nimeshika kila kitu hapa. Huyu jamaa lazima aape, si ati ni mambo ya masiara.
Nataka aache juu anapenda mipango sana.
Unataka aape. Okay, Bwana Alfred, uko wapi?
Naam.
Uko tayari?
Niko tayari ndugu.
Haya, inua mikono yote miwili.
Nimebeba juu.
Mimi, sema majina yako kamili.
Mimi Alfred Oduor
Na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba
sitamhanya tena
sitamhanya tena
mke wangu Rose,
mke wangu Rose,
ndakuwa mwaminifu
nitakuwa mwaminifu
kuanzia leo
kuanzia leo
kwa sababu nampenda
kwa sababu nampenda
na nitajaribu kila niwezavyo
na nitajaribu kila niwezavyo
shetani asinishawishi tena.
shetani asinishawishi tena.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndugu yangu, hiyo kiapo umekula ujue ni very serious. Bi Rose,
Yes.
umemsamehe Bwana
Nimemsamea, lakini wacha nisikie maoni ya wananchi ya Wakenya, alafu nitaamua mimi mwenyewe vile nitafanya.
ya Wakenya, okay. Lakini at least mtazungumza, si ni sawa?
Nitazungumza, lakini mahari kwanza asipeleke.
Okay. Haya, nimeshukuru Bwana Alfred.
Naam.
Umefurahikiwa?
Sijafurahikiwa, sijasikia chenye anaongea.
Ndugu yangu ameshasema amekubali, lakini anataka kusikia maoni ya Wakenya. Si umeshapiga kiapo ndugu yangu? Anyway, kwa mengi zaidi sikizeni Wanajambo.